Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia TAMISEMI ndugu Sospeter Mtwale amesema serikali imedhamiria kuhakikisha mfumo wa IFTMIS, Inspection and Finance Tracking Management Information System, utakuwa ukitumika nchi nzima kabla ya Julai 2025 ili kurahisisha ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu Mtwale amesema hayo leo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2024 wakati akifungua mafunzo ya mfumo huo kwa watumiaji wa ngazi ya sekretarieti za mikoa yaliyohudhuriwa na makatibu tawala wasaidizi, menejimenti, ufuatiliaji na ukaguzi, maafisa tehama wa mikoa na wakaguzi wa ndani wanaoshughulikia halmashauri, yaliyofanyika katika ukumbi wa VETA jijini Dodoma. Nitaenda kunukuu. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa mfumo imekamilika. Hatua inayofuata kwa sasa ni mafunzo kwa watumiaji wa mfumo ambao serikali imeanza na wataalamu kutoka ofisi za wakuu wa mikoa na baadaye yatafanyika kwa wataalamu kutoka mamlaka za serikali za mitaa. Amesema mfumo wa kielektroniki wa ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha kwenye mamlaka za serikali za mitaa umelenga kurahisisha ufuatiliaji kuhusu uzingatiaji sera, sheria na thamani ya fedha katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za halmashauri ikiwemo miradi ya maendeleo. Pia ameongeza kwa mfumo huo utawezesha ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya kaguzi mbalimbali ikiwemo ukaguzi wa kagi na maagizo ya kamati ya bunge ya rasi pamoja ufuatiliaji wa makusanyo, mapokezi na matumizi ya fedha kwenye halmashauri. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.